Mwandishi wa habari wa Urusi Dmitry Muratov, ambaye ni mshindi mwenza wa tuzo ya amani ya Nobel katika mwaka uliopita, amesema ataitoa medali hiyo ya amani ili kupigwa mnada kama njia ya kuchangisha fedha kuwasaidia wakimbizi wa Ukraine. Mapema mwezi Machi, gazeti la Novaya Gazeta, ambako Muratov ni mhariri mkuu, lilisema litaondoa makala kuhusu matendo ya jeshi la Urusi katika taifa la Ukraine katika tovuti yake kwa sababu ya vikwazo na vitisho vya kuuawa dhidi ya waandishi wake ambao hawafuati matakwa ya serikali. Katika tukio jingine nchini Poland, shirika la afya duniani limesema takriban nusu milioni ya wakimbizi kutoka Ukraine walioingia nchini humo wanakabiliwa na matatizo ya akili na wanahitaji misaada ya kimatibabu. 30,000 ni miongoni mwa wanaokabiliwa na matatizo makali ya akili. Mwakilishi wa WHO katika taifa la Poland, Paloma Kushi, amesema matatizo hayo yamesababishwa na msongo wa mawazo kufuatia vita katika taifa la Ukraine. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi, zaidi ya watu milioni 3.5 wamekimbia Ukraine tangu Urusi ilipofanya uvamizi wake. Mimi ni Harith Jaha.